Tupo kwenye kipindi cha pili cha utekelezaji ambapo leo hii tunaenda kulipa malipo ya awamu ya sita. Kwa hiyo kitu ambacho ni special kwenye malipo haya, kwanza kabisa walengwa wetu ambao walikuwa wanaendelea kwenye mpango, malipo haya wanaenda kulipwa katika vipindi viwili. Maanake vipindi viwili vinaunganishwa kwa pamoja, wanaenda kulipwa kwa pamoja. Lakini pili, kama unakumbuka mwezi wa saba ulifanyika utambuzi wa walengwa kwenye ile mitaa ambayo ilikuwa haijafikiwa na TASAF mwanzoni. Kwa hiyo takriban mitaa 67 imeingia kwenye mpango na kipindi hiki wanaenda kulipwa. Kwa hiyo Tanga sisi tunatekeleza TASAF kama ilivyoelekezwa kwenye laini ya uchaguzi ya chama tawala CCM ya mwaka 2020 2025. Ukienda kwenye ibara 25 inaeleza. Kwa sisi tunatekeleza mpango huu. Kama ambavyo nimesema, hii ni kipindi cha sita. Walengwa wetu sisi wanalipwa katika namna mbili. Kuna walengwa ambao wanalipwa fedha taslimu cash, lakini kuna walengwa ambao wanalipwa kwa njia ya mtandao, ambapo tunafahamu katika kipindi hiki cha pili mwelekeo sasa ni walengwa wote walipwe katika njia ya mtandao. Lengo ni walengwa waweze kupata fedha zao kwa wakati, lakini pia kuwa na usalama zile fedha, lakini vile inapunguza gharama za uendeshaji.
Na ombi moja, ombi lao ni hivi, huko vijijini wanapata pia TASAF na unakuta wanunua mpaka mifugo, wanunua nini, sawa, kwamba kipato chao cha kule hela kidogo wanaongezwa kule ni kubwa, wanavyokutufuata sisi hapa wanapewa hela kidogo. Walikuwa wanaomba kama kuna uwezekano waongezwe kama kule kijijini. La kwanza hilo. La pili, yani wanatakiwa yazungumze wenyewe, lakini kesho mkishaondoka anatufuata sisi. Sasa mimi lazima niwaambie, niseme hapa.
Zungumza tu mwenyekiti, nakusikia.
Umeona? La pili, wanasema hii swala la kwenye mtandao, wengine ni wazee hawajui kusoma wala kufanya nini, kwa hiyo message inaingia, inaweza kuwa imeingia message akafuta. Kwa hiyo wanasema wanaomba kama kuna uwezekano wakabidhiwe hela zao mifukoni. Mimi.
Taratibu za fedha za TASAF hazibagui. Hazibagui kaya hata hii. Zungumza mtaa wa Duga iko nchi nzima. Kile ambacho kimegawanywa kwa ajili ya mtaa wako baada ya wewe kuingizwa kwenye mpango, naomba ukithamini sana. Usikione ni kidogo. Usije ukasema kwamba hii ni kidogo, kwa sababu katika maisha ya wanadamu fedha huwa hazitutoshi. Hazitutoshi. Lakini kama ukipata fursa ya kaya yako kuingizwa kwenye mpango huu, jenga umakini, weka utaratibu mzuri, kidogo kidogo hivyo hivyo mpaka watu wanafanyaje? Wanasimama.
Wanaolipwa kwa njia ya mtandao wapo wa makundi mawili. Kuna ambao wanalipwa kwa njia ya simu, lakini kuna wengine ambao wanalipwa kwa njia ya benki. Tumepata changamoto kidogo, baadhi ya walengwa ambao wanalipwa kwa njia ya benki. Mwanzoni kulikuwa na makubaliano kati ya TASAF makao makuu pamoja na benki. Kuna baadhi ya gharama ilikuwa zibebwe ili mlengwa zile fedha ambazo anakuwa anazisaini na analetewa zifikie kama zilivyo. Lakini tumepata changamoto kidogo, kuna baadhi ya makato ambayo yanakuwa yanaathiri walengwa wetu. Kwa katika kuchukua hatua za haraka, tunafikiria walengwa wetu ambao wanalipwa kwa njia ya benki tuwabadilishie mfumo mara moja, wakati taratibu nyingine za makubaliano zinakaa sawa. Itakapokaa sawa, then tutaendelea na utaratibu wa benki. Tunafahamu malipo kwa njia ya benki ni salama zaidi, lakini vile inamwezesha mlengwa kuanza kujiwekea akiba kwa kutumia akaunti ya benki. Kwa hiyo tunalishughulikia kwa mtindo huo. Tunazidi kufanya mawasiliano na tunaondoa kwa muda ili kile kiasi cha fedha ambacho wanakuwa wameletewa wakipate kama kilivyo.